Patriaki wa Lebanoni, Patriaki Bechara Boutros Rai, amesema kila mtu ni mshindwa katika vita vya Mashariki ya Kati. Akizungumza, Patriaki Bechara anarudia ombi lake la kusitishwa kwa mapigano mara moja kati ya Mashariki ya Kati. Amesema katika vita kila mtu ni mshindwa, ameshindwa na amevunjika. Mahubiri ya Patriaki Bechara yalichukua msukumo wake kutoka kwa maneno ya Yesu kwa Petro katika sura ya 17 ya Injili ya Yohana, hasa ahadi yake kwamba nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni. Maneno haya ya Yesu, Patriaki Bechara alisema, yanaonyesha kwamba mamlaka katika kanisa si asili ya mwanadamu bali ni ya Mungu. Hata hivyo, katika majimbo ya taifa aliendelea akisema mamlaka ni za binadamu kwa vile ni matakwa ya watu ambayo ni chanzo cha uhalali wa nchi. Akiwa na kanuni hii akilini, Patriaki Bechara aligeukia kuzingatia mgogoro wa sasa wa Lebanoni na kati ya Mashariki ya Kati. Amesema mapenzi ya watu kwa hakika ni zidi ya vita vya sasa kati ya Israel na Hezbollah nchini Lebanoni. Tunakabiliwa na vita vya maangamizi ambapo silaha na makombora ya kisasa zaidi hutumiwa bila huruma, kwa sababu imeharibu nyumba, taasisi na mahali pa ibada na imehamisha zaidi ya watu milioni 1.5 kuhama na kuishi kwa pamoja. Lebanon ni nchi ya Mashariki ya Kati ambapo asilimia kubwa zaidi ya watu ni Wakristo na mara nyingi huchukuliwa kama mwanga wa kuishi pamoja kwa amani. Uhamisho wa sasa wa watu wengi, hata hivyo, baba wa taifa alionya, unatishia mshikamano wa kijamii wa nchi. Kuna hatari ya kuwa sababu ya matatizo ya kijamii na kiuchumi kati ya raia wa Lebanoni. Patriarch Bechara alihitimisha mahubiri yake kwa neno la shukrani kwa nchi za kigeni na mashirika ambayo yametoa msaada kwa Lebanoni wakati huu wa shida. Kisha akaongeza wito kwa watendaji wa kimataifa kufanya kazi kwa usitishaji wa mapigano. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujaungana nasi, usisahau kusubscribe, like na kushare katika channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.